Tumekishuhudia kwa macho yetu uwezo mkubwa unaofanywa na watoto wetu wanaosoma hapa Kamo. Tunakupongeza sana. Lakini pia tumkupongeze mwalimu mkuu kwa kusimamia elimu ya hapa ukiongoza pamoja na mwalimu wako wa taaluma. Kwa kweli elimu inayotoka hapa, nilikuwa namwangalia mdhibiti ubora alikuwa anazidi. Niwapongeze wazazi wa dini zote, na mimi nitoe wito kwa wazazi, tuendelee kuwekeza katika elimu za watoto wetu. Tunapowekeza katika elimu za watoto wetu, ndio tunapopelekea kuwa na wanafunzi au kizazi chenye viongozi walio bora na weledi mkubwa. Ndugu zangu wazazi, tusione fedha tunazozilipa hapa ni kubwa. Chukua kiasi cha fedha unazozilipa hapa, gawanya kwa siku katika mwaka, utaona mtoto wako unamlipia kiasi gani kwa siku, alafu fananisha na kile anachokipata akiwa hapa Kamo. Sitaki kusema mengi kuhusiana na quality ya elimu zinazotolewa na shule mbalimbali, isipokuwa ni kuombe mdhibiti ubora, tudhibitie ubora wa shule zetu, tupate shule zenye quality kama hii shule ya Kamo. Wito wangu kwako, tuendelee kutudhibitia ubora wa shule zetu. Tukisema hii ni English media, basi ifanane na hivyo. Tukisema hii ni primary school, secondary school, zifanane na hivyo. Wito wangu kwako kama mdhibiti ubora, basi tuendelee kudhibiti ubora wa elimu za shule zetu. Kwa wanafunzi ambao mmemaliza leo, niwaombe sana, hamjamaliza kusoma, mmemaliza kutengeneza msingi wa elimu yenu. Muendelee na moyo huo huo mliokuwa mnafanya hapo Kamo, na nyinyi muendelee huko mnapokwenda. Kwenye risala ya mkuu wa shule amezungumza changamoto mbalimbali, ikiwepo na changamoto ya upungufu wa vifaa. Kwa kadri ya uwezo wangu na Mwenyezi Mungu atakachoniruzuku, basi na mimi nitawaunga mkono. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwapongeza walimu na wanafunzi kwa kipindi cha bunge mliotuonyesha hapa. Nimefuatilia mjadala wa bunge uliokuwa unafanywa na wanafunzi hawa. Nimegundua wanafunzi, walimu pamoja na wazazi tunalifuatilia sana bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamkusema tu maneno, mmesema yale yaliyosemwa na wabunge husika. Kila mbunge mliomtaja hapa ndiyo maneno aliyoyasema pale bungeni. Yule aliyewakilisha wakazi wa Mbagala wanapata elimu ya kutosha na iliyo bora. Ninaamini swala la elimu ni swala mtambuka. Bila ushirikiano kati ya wazazi na walimu hatuwezi kupata. Kuna ushirikiano mkubwa kati ya walimu, wanafunzi na wazazi. Kama alivyosema mkurugenzi, mimi nina mtoto hapa, nina mjukuu wangu, hawezi kukubali kulala bila kila mmoja wetu pale nyumbani kupitia madaftari yake. Yaani ataanza kwa dada yake, atakuja kwa mama yake mdogo, atakuja kwa bibi yake, lakini mwisho lazima afike na kwangu. Hii inaonyesha ni jinsi gani walimu mlivyowafundisha watoto hawa kwamba pamoja na kujifunza hapa shuleni, basi pia wana wajibu wa kwenda kufanya homework nyumbani. Kwa hiyo niendelee kutoa pongezi Zingatia yale mnayoelekezana. Lakini mwenyekiti hapa amesema tatizo kubwa tulilobaki nalo sasa hivi kwenye jimbo letu la Mbagala ni tatizo la barabara. Tuendelee kumshukuru rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi makubwa ametufanyia. Hatuna shida katika elimu, hatuna shida katika afya, hatuna shida kubwa katika maji na mengine yanakuja. Umeme tulikuwa na shida katikati, lakini sasa hivi tunaanza kupata relief ya kupata umeme wa uhakika. Barabara tumeendelea kuzitengeneza, tumebakiwa na changamoto chache ya barabara. Naamini mmemsikia mbunge wa Mbagala katika bunge letu hili la wanafunzi alivyomwakilisha mbunge wa Mbagala katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzungumzia kilio cha wanambagala kuhusiana na barabara. Ninaamini Mheshimiwa Rais amekisikia na rekodi hii tutamfikishia ili aone hata wanafunzi na wazazi wanafahamu kilio hiki. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana sana, na sasa niko tayari kwa ajili ya kugawa vyeti.